Napenda nimshukuru sana ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nilivyotoka Dar es Salaam kuja hapa Chato kwa ajili ya mapumziko, nilipokaa tu siku mbili, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akanipigia simu. Kwanza nilipokaa kidogo, baada ya siku mbili ya tatu nikakuta kuna missed call. Sijakaa kidogo ikapigwa tena. Nafahamu huwa tunapigiana simu na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini nikajiuliza, huyu jamaa mbona ananipigia nikiwa nyumbani nimepumzika? Akanambia, ndugu yangu, nimekuona huko Chato, nataka nije Chato nikusalimu, niwasalimu wana Chato, nisalimu na mama yako pia. Nilishangaa sana, nikaona huyu Uhuru Kenyatta kumbe anafuatilia nyendo zangu ninakoenda, na amesikia niko Chato, ameamua aje anifate huku huku. Nikaanza kufikiria kwamba hii ni mbinu mojawapo ya kuja kuniomba msamaha kwa sababu walitufunga magoli 3-2. Kwa sababu tulikubaliana tufungane mawili kwa mawili. Tulipofunga mawili sisi tukatulia, yeye akaongeza la tatu. Kwa hiyo nikajua hii ngoja nimsubiri, atakuja kuomba msamaha. Na mimi nina uhakika leo ataniomba msamaha kwa sababu alitufunga akasahau makubaliano yetu ya 2-2. Kwa hiyo Mheshimiwa Kenyatta, nimeshakusamehe kwa sababu yale yamelipwa mlipopigwa 3-2 na timu ya Senegal, na sisi ile ilitupiga 2. Lakini jukumu kubwa kwamba sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, na ndiyo maana katika undugu wetu tunatakiwa tufanye kazi kubwa ili kama alivyozungumza siku moja tuingie fainali kwa timu za Tanzania na Kenya. Lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa muda wako kuja kunitembelea huku, na ndiyo maana uliponiomba sikukataa, nikasema mzee karibu, na akaniambia napanga baada ya siku moja au mbili nakuja. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa kwa niaba ya Watanzania.